Kama ulizani Fei Toto anaichukia Yanga, basi utakuwa unajidanganya tu ama umeamua kufurahisha nafsi yako. Ukweli ni kwamba Feisal Salum anaipenda Yanga kuliko klabu yoyote inayocheza ligi kuu ya NBC. Kuthibitisha hilo, Fei ameamua kuwapa ujumbe Yanga wa kuwatia nguvu kabla ya kucheza na TP Mazembe. Hakuna anayeamini, lakini Fei Toto damu yake ni Yanga mtupu. Hata kama angeenda kucheza Azam ama klabu nyingine yoyote, bado Yanga angeendelea kupaona ni nyumbani kwake. Ikiwa yamebaki masaa machache kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, Fei Toto ameona haitakuwa busara klabu yake ikacheze bila ya yeye kuzungumza chochote ama kuitakia heri Yanga. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mchezaji Fei Toto ambaye bado hajarejea ndani ya klabu yake ameitakia mchezo mwema klabu yake ya Yanga. Nikinukuu kutoka katika ukurasa wake wa Twitter, Fei Toto ameandika: "Nitakuwa muongo ama najiongopea mwenyewe nikisema nafurahi kuona Yanga ikifungwa. Siku zote Yanga itaendelea kubaki moyoni mwangu. Nakiamini kikosi cha Yanga, na muamini Profesa Nabi pamoja na uongozi mzima. TP Mazembe ni timu kubwa, ila kwa ushirikiano na kujituma nina imani tutashinda kwa Mkapa inshara." Hayo ni maneno ya mchezaji Feisal Salum Fei Toto akiitakia heri klabu yake ya Yanga inapokwenda kukipiga na TP Mazembe kwa Mkapa. Ikumbukwe siku ya jana tarehe 18 mwezi wa pili 2023, mnyama amepokea kipigo cha goli 3-0. Leo ni siku ya kabumbu ambao wenyewe wanasema Mwananchi Super League. Leo Mwananchi anakutana na TP Mazembe Motema Pembe. Sijui wao watatoka vipi siku ya leo. Maombi ya Watanzania wote wanaona pengine klabu ya Yanga itatufuta machozi kwa kipigo cha jana kilichotokea. Dondosha maoni yako kwenye comment section.